Haleluya, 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 haleluya! Amefufuka Yesu Kristo, mchungaji mwema, yeye aliyeteswa juu ya msalaba hadi kufa. Leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini. Kanisa la Tanzania linashirikiana na kanisa la ulimwengu mzima kusherehekea tukio hili la furaha kubwa la kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu, Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Yeye aliyesema maneno haya kuwa mtalivunja hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu, na tazama amefufuka. Shangilieni! Hakika hakika ni shangwe, ni furaha, na hawa si wengine wanaokuletea shangwe hii ya Pasaka wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Salomekana kutoka parokia ya Mtakatifu vile vile Salomekana kutoka Mavurunza hapa jijini Dar es Salaam, ndio nakuletea shangwe hii ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu. Jamani, shangilieni tena jamani. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki cha kwaya maalum ya Pasaka. Leo ikiwa ni shangwe kubwa kabisa, Simba wa Yuda amefufuka, hayumo tena kaburini. Karibuni waimbaji kwa wimbo mzuri.
Hakika hakika, mtazamaji wangu, leo ni sikukuu ya Pasaka. Umeusikia wimbo mzuri kabisa ukiimbwa na kwaya hii mahiri kabisa, wakijulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Salomekana kutoka parokia ya Mavurunza. Hata kushangilia. Hakika leo ni sikukuu ya Pasaka. Haleluya. Tumemfufua John Mgandu, alikufa kimwili lakini kiroho tunaye. Wimbo huu mzuri kabisa, nota zikiwa zimefinyangwa vizuri kabisa na John Mgandu akiwa mbinguni kwa Baba, ananitazama, anawatazama. Basi ni shangwe kubwa kabisa siku hii ya leo ya ufufuko wa Mwokozi wa ulimwengu. Kinanda kama unavyosikia, hebu paisha kinanda kidogo basi. Kinanda basi, mtazamaji, kinanda kinapapaswa vizuri kabisa na kijana mdogo kabisa kama unavyomuona Onesmo Ntahonja. Leo ni sikukuu ya Pasaka, shangiliani! Hakika shirika la utangazaji la umma TBC1 tupo ndani ya kanisa la Mtakatifu Maria Salomekana, parokia Mavurunza iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Na hivi sasa nimkaribishe moja ya mwimbaji wa kwaya hii aweze kusema neno kuhusiana na sikukuu hii ya Pasaka. Kapendeza kweli kweli kama unavyomuona. Haleluya, haleluya, Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kweli kweli.
Haleluya, amefufuka. Ndugu mtangazaji,
Itazame kamera TBC. Unajitambulishe kwa jina, unaitwa nani?
kwa majina ninaitwa Paul Enoch Riziki, ni mwimbaji na ni mwalimu chipukizi katika kwaya hii katika parokia teule ya Salome Kimara.
Kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu katika parokia yako mmekupokeaje? Ufufuko huu mmeupokeaje katika parokia hii? Nyinyi sio teule, sababu ni parokia kabisa sasa.
Ndugu mtangazaji, kama unavyoona kila mmoja ana furaha, ukiangalia nyuso za watu zina furaha, za wanakwaya zina furaha. Tumeimba wimbo mzuri kabisa, mcheza kinanda ana furaha, walimu wote wana furaha. Utaona mwenyewe ni namna gani ambavyo tumeipokea kwa shangwe kabisa ufufuko wa Mwokozi Yesu Kristo. Sisi pamoja na kanisa zima la dunia nzima la Kikristo Katoliki tuna furaha kweli kweli ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Tumekuwa katika mfungo mtukufu mtakatifu wa Kwaresma kwa takriban siku 40. Pengine nini unawaambia Watanzania tukifanye ili pengine maovu yapungue? Maana tulikuwa tumetoa kama siku yafuta kabisa maovu katika ulimwengu huu, hasa katika nchi ya Tanzania kuna maovu mengi yanatendeka, lakini kwa toba tulioifanya tumeona mauaji ya watoto kule mkoani Njombe, tunashuhudia mauaji kama hayo, na taifa pia limefanya toba, na sisi Wakristo pia tumefanya toba mbalimbali. Pengine toba hii tulioifanya tunatakiwa tufanye kitu gani basi ili taifa lidumu katika amani?
Ndugu mtangazaji, inachotakiwa hapa sisi wenyewe ni kubadilika, kutokuishi kwa mazoea. Isifikie tu kipindi ambacho cha mfungo watu wanafunga, wanasema wamefunga siku 40 kama mazoea, kwa sababu ni kipindi cha kujirudia, bali ni kipindi ambacho tunatakiwa tubadilike. Mabadiliko yetu yaonekane katika matendo yetu, na tuache uovu, tudumishe imani na amani katika nchi yetu ya Tanzania, ambayo tuna imani kabisa ni nchi ya amani. Inawezekana ni nchi ya amani mojawapo kabisa kubwa kabisa katika bara hili la Afrika na hata dunia nzima kwa ujumla. Kwa hiyo watu wabadilike katika matendo na katika mioyo yao, na sio kuchukulia kama mazoea.
Kwa watu waache maovu.
Watu waache maovu kwa kubadilika, kwa kuonyesha katika matendo zaidi kuliko kusema.
Nikutakie sherehe njema za sikukuu ya Pasaka. Bado tupo tunaendelea kuimba, pengine tuongee tena.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante sana. Shangilieni mwalimu. Hakika Tanzania inameremeta na Afrika Mashariki na ulimwengu mzima.
Wakristo tumefanya toba na sio Wakristo, dhambi zimefutwa, tumekuwa weupe kuliko theluji ya mlima Kilimanjaro. Nyingi tumezitenda dhambi nyingi kwa kuua watoto wachanga tumboni. Akina mama wametoa watoto wao tumboni, wengine kule Njombe wameua watoto wakitoa makafara, lakini toba imefanyika katika Pasaka ya mwaka huu. Tukitubu dhambi zetu tumemkosea Mungu kwa yale ambayo tumeweza kuyatenda. Na sasa katika shangwe hii ya Pasaka tunatangaza utukufu wa Kristo mwana wa Mungu amefufuka kweli kweli. Shangilieni! Nisiseme maneno mengi. Hivi sasa nawaachilia waimbaji hawa wa kwaya Mtakatifu Salomekana walete furaha, furaha ya kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu.
Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Kweli Mungu amemfufua Yesu Kristo, ameyashinda mauti nzima. Kweli hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza.
Ni kweli amefufuka, malaika ameshuhudia, amesema ametangulia kwenda Galilaya.
Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Kweli Mungu amemfufua Yesu Kristo, ameyashinda mauti nzima. Kweli hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza.
Ni kweli amefufuka, wanawake wameshuhudia, wameona kaburi wazi na wameamini.
Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Kweli Mungu amemfufua Yesu Kristo, ameyashinda mauti nzima. Kweli hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza.
Ni kweli amefufuka, na mitume wameshuhudia, wameona kaburi wazi na wameamini.
Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Kweli Mungu amemfufua Yesu Kristo, ameyashinda mauti nzima. Kweli hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza.
Ni kweli amefufuka, nasi pia tunashuhudia, ametokea maishani mwetu kwa namna
Kuzimu na mwili wake haukuoza. Hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza. Kweli Mungu amemfufua Yesu Kristo, ameyashinda mauti nzima. Kweli hakuachwa kuzimu na mwili wake haukuoza.
Hakuachwa kuzimu, mwili wake haukuoza. Mungu amemfufua mwenyewe. Yesu Kristo mwana wa Mungu yuko hai, hayumo tena katika kaburi. Waimbaji shangilieni! Hakika mtazamaji, leo ni sikukuu ya Pasaka. Kama unavyoona mshumaa wa Pasaka unang'ara kabisa kuashiria tukio kubwa duniani ama ulimwenguni la kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ukumbuke tu kwamba tunaimba moja kwa moja na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya Mtakatifu Salome Kana kutoka parokia Mavurunza hapa jijini Dar es Salaam, ndio analeta shangwera hii kubwa kabisa ya Pasaka. Hata kushangilia jamani, hakika ni furaha. Na sasa nimkaribishe mlezi wa kwaya hii aje kusema neno. Je, unajua maana ya mshumaa huu? Kwa nini mshumaa huu umewekwa mahala hapa siku ya leo ya Pasaka? Basi yuko hapa mlezi wa kwaya hii atazungumzia mengi kuhusiana na mshumaa wa Pasaka. Karibu sana mlezi wa kwaya. Mshangilieni mlezi wa kwaya yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kweli kweli.
Amina. Haleluya, haleluya, amefufuka kweli kweli.
Ujitambulishe kwa mtazamaji, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Cleophas Msilanga Malima, ni mkazi wa eneo hili, ni muumini wa parokia teule ya Mtakatifu Salome Kana.
Kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu, parokia yako imeipokeaje? Habari hizi za kufufuka, mmepokeaje habari hizi?
Kwa kweli habari za kufufuka kwa Mwokozi wetu ni habari ambazo watu tunazipokea kwa heshima na furaha kubwa sana. Make bila ufufuko wa Yesu basi hata imani yetu ingekuwa mfu. Kwa maana hiyo lazima tufurahie na kushangilia ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kipindi takribani siku 40 Wakristo Wakatoliki na Wakristo wote katika nchi ya Tanzania wameungana na ulimwengu mzima kufanya toba. Pengine katika tafakuri yako, toba hii, matapishi tuliyotapika, ina maana tena ni wakati wa kuyarudia yale matapishi au namna gani? Mlezi wa kwaya,
Takribani siku 40 ni siku ambazo tulikuwa tunajirudi na kurekebisha pale tulipoteleza. Tuna uhakika kwamba kama mtu uligundua pale ulipoteleza na ukarekebishika, nina uhakika hautarudi tena kule kwenye matapishi yako, make tayari umeshasafishika na umeshakuwa mwema, umeshakuwa mtimilifu, uko tayari kuyafata mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuifurahia Pasaka ya Bwana.
tumeshuhudia kwa mwaka huu katika nchi ya Tanzania watoto wakiuawa kikatili kwa imani za kishirikina, na tumeshuhudia toba ikifanyika ikiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbali na hilo, tumeshuhudia ufisadi, vita kati ya ufisadi katika nchi ya Tanzania ni moja ya dhambi kubwa pia ambayo imeandama nchi ya Tanzania, na katika serikali hii ya awamu ya tano inapambana vilivyo. Pengine nini wito wako, kwa ina umuhimu gani kuhakikisha kwamba wanaotutazama hapa kwamba kile ambacho katika Pasaka hii tumekivuna, utakatifu tuliouvuna tuudumishe milele?
Kwanza labda ndugu mtangazaji, nikueleze kwaya si kwa sababu ya nyimbo tu. Nyimbo hizi zina mafundisho, nyimbo hizi zinaleta huruma ya Mungu, nyimbo hizi zinawataka wote wakili na kutubu makosa yao waliyofanya.
Hususa wote walioshiriki katika vifo vya watoto, kupoteza watoto, ufisadi, zote zinapatikana katika maandiko matakatifu ambayo yanatutaka tujirudi, tumrudie Mwenyezi Mungu na hivi vitendo visiwepo katika ulimwengu huu. Katika hali halisi, Mungu anapenda amani, wema na utulivu. Kila mtu awe huru kumfata Mungu katika hali ya amani na utulivu bila kupoteza maisha yake.
Shangilieni Kristo mfufuka! Leo ni sikukuu ya Pasaka, mshumaa wa Pasaka unang'ara. Mtazamaji anayetutazama anashangaa nini maana ishara ya mshumaa huu ambao umewekwa katika makanisa mengi ulimwenguni kote siku ya leo ya Pasaka, na utameremeta hadi kwa siku takriban 50.
Asante ndugu mtangazaji. Mshumaa huu wa Pasaka una maana kubwa sana hasa kwa imani ya Wakatoliki. Sisi katika mkesha wa misa huwa tunatayarisha moto pale nje, na katika kutayarisha huo moto, moto huwa unakuwa wa kiliturujia. Kwa maana ya moto ule hutakiwi kuguswa na mtu yoyote, kufanyiwa chochote wala kuwashwa sigara kabla ya kuwasha mshumaa wa Pasaka. Na wakati tunawasha mshumaa wa Pasaka, taa zote zinakuwa zimezimwa katika kanisa lote. Kwa nini tunazima taa zote katika kanisa lote? Tunamaanisha muda huo tuko katika giza la dhambi, bado tuko katika giza la dhambi. Na tunapowasha mshumaa wa Pasaka, na waumini wote wanawasha mishumaa yao kutoka katika mshumaa wa Pasaka, kwa maana kwamba leo Kristo amefufuka, ambaye ni mwanga na nuru ya ulimwengu. Mshumaa wa Pasaka unatukumbusha katika hilo kwamba tumetoka katika giza la dhambi na tumeingia katika mwanga na nuru ya mfufuka Yesu Kristo.
Tumetoka katika giza la dhambi na tumeingia katika nuru ya Yesu Kristo. Nikushukuru mlezi wa kwaya hii kwa maelezo yako mazuri kabisa kuhusiana na mshumaa huu wa Pasaka. Mtazamaji wangu, leo ni shangwe kubwa. Nitakuja kwako baadaye tena uzungumze kuhusiana na habari za kwaya hii.
Asante sana mtangazaji.
Asante. Hakika mtazamaji, leo ni shangwe kubwa kabisa. Umeweza kuyapata maneno mazuri kabisa kuhusiana na mshumaa huu wa Pasaka. Mshumaa unawaka kuonesha kwamba nchi ya Tanzania na ulimwengu mzima imetakaswa kwa toba kubwa ambayo imeweza kufanyika katika nchi ya Tanzania. Makosa mengi tumeyatenda, kama nilivyokutajia hapo awali, tumetubu kwa dhambi nyingi tulizozitenda za kuwachinja wanadamu wenzetu. Mnatoa makafara katika njia, damu inamwagika, eti mfanikiwe kupata vyeo, mfanikiwe kupata mali, mfanikiwe kuwa na maisha mazuri. La hasha, damu ya Yesu juu ya msalaba imefanyika kuwa kafara ya wanadamu wote. Hata kushangilia. Hiyo ndiyo damu ya thamani kubwa, damu za kuchinja wanadamu, damu za kuchinja kuku, damu za kuchinja mbuzi, damu za kuchinja watoto ili mpate utajiri. Never ever, zimeshindwa kwa jina, kwa damu ya Yesu Kristo juu ya msalaba. Tuwashangilie, tumshangilie Kristo mfufuka. Na hivi sasa nawakaribisha waimbaji hawa wakuletea wimbo mzuri kabisa katika sikukuu hii ya leo ya Pasaka, siku ya kufufuka Mwokozi wa ulimwengu.
Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie. Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie. Kaburini hayumo, kaburini hayumo tena, ameyashinda Shetani, sisi tumekombolewa. Amefufuka, mchungaji mwema, aliyejitoa sadaka ya Pasaka. Tule karamu yetu, haleluya. Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie. Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie. Kaburini hayumo, kaburini hayumo tena. Ameyashinda mauti, ameyashinda mauti, kamshinda shetani, sisi tumekombolewa. Kamshinda shetani, sisi tumekombolewa. Amefufuka alivyosema, mwovu shetani ameshindwa, na sisi tumepata kukombolewa. Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie. Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie. Kaburini hayumo, kaburini hayumo tena. Ameyashinda mauti, ameyashinda mauti, kamshinda shetani, sisi tumekombolewa. Kamshinda shetani, sisi tumekombolewa.
Bwana Yesu kafufuka, haleluya, amefufuka. Bwana Yesu kafufuka, tushangilie. Kaburini hayumo tena, kaburini hayumo tena, ameyashinda mauti. Mnanishangaza, mimi naweza? Shangilieni! Hakika mtazamaji wangu, leo ni sikukuu ya Pasaka. Tumemfufua vile vile Joseph Mkomagu, mtunzi mahiri nchini Tanzania. Amekufa kimwili tu, lakini kiroho Joseph Mkomagu unaishi na sisi. Wimbo huu aliutunga kwa nota tamu kabisa na umeimbwa vizuri na waimbaji hawa wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Salomekana kutoka parokia ya Mavurunza hapa jijini Dar es Salaam. Hata kushangilia, hata kupiga vigelegele. Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Charles Olaf.
Hebu sauti basi.
Naitwa Charles Olaf.
Charles, habari za sikukuu ya Pasaka.
Nzuri tu.
Umepokeaje habari za kufufuka Mwokozi wa ulimwengu?
Nimepokea kwa shangwe na furaha zote, kama vile tuseme kama surprise vile.
Kwa nini?
Kwa sababu katutoa utumwani Misri tulipo, tukiwa tunateseka katika dhambi, na katuleta katika wokovu.
Unafikiri kitu gani ambacho hasa ambacho unamkiri hii leo, unakiri kwa Tanzania wote siku ya leo Yesu, kwa siku ya leo kufufuka Mwokozi wa ulimwengu? Nini unamkiri Kristo aliyefufuka hii leo?
Kwa upande wangu mimi ninachomkiri kwamba yeye ni Mwokozi wa ulimwengu na katutoa katika utumwa huu kwa sababu ya dhambi zetu, katuonea huruma, katugea upendo, na katika ufufuko huu sijui nisemeje yani.
Amekusaidia nini wewe?
Amesaidia vingi. Amesaidia vingi.
Nini?
Tuseme katika masomo, katika usafiri, nikiwa nasafiri, katika familia yetu, mzazi akiwa kazini, tumeona mafanikio mengi kweli kipindi hichi.
Tuma salamu kwa watu wawili ambao wako mbali siku ya leo Pasaka kupitia TBC1.
Ya kwanza imfikie babangu mpenzi aliyoko Kimara, Olaf.
Anaitwa nani? Wataje na majina basi.
Ya pili imfikie babu yangu aliyoko Moshi, mzee Isa,
Isa nani?
Isa Karoli.
Unamwambia nini?
Nawatakia Pasaka njema.
Asante na Pasaka njema. Halo Kristo.
Tumaini letu
Yesu Kristo amefufuka kweli kweli katika moyo wako?
kweli kweli, amefufuka kweli.
Hebu tuambie furaha ulionayo kufufuka Mwokozi wa ulimwengu leo.
Nimekuwa na furaha kwani bila kufa Yesu msalabani singeweza kuokolewa.
Nini ushuhuda gani unamweleza Mtanzania? Unamweleza nini mtazamaji wetu anayekutazama hivi sasa kwamba kweli Kristo amefufuka?
Kwanza kwa tabasamu tulionayo hii kwaya Mtakatifu Salome. Pili, inabidi tufuke na Kristo pia kwa kufuata matendo mema ambayo ametuonyesha mfano wake wa kufa msalabani kwa ajili ya wote, hakubagua mtu.
Nini ambacho unahisi katika Pasaka hii umekivuna kwamba umeondoka nacho sasa hivi?
Nilichojifunza kwa Yesu, yeye amesamehe dhambi na mimi natakiwa kuwasamehe majirani, ndugu na jamaa.
Salamu kwa watu wawili ambao wako mbali siku leo ya Pasaka ukiwataja kwa majina.
Napenda kumtumia kaka yangu Benito Mgeni akiwa Mbalamaziwa. Napenda kumtumia Mafinga Njombe.
Mbalamaziwa ni wapi? Mafinga.
Napenda kumtumia salamu mamangu akiwa Ludewa Njombe na wengine wote wanaonifahamu.
Unawaambia nini leo siku ya Pasaka?
Naambia Pasaka njema, watende kama Kwaresima ilivyoongea.
Na umeandaa nini, umepika nini nyumbani?
Nitakachojaliwa ndio hicho hicho nitakachopika.
Haya, Pasaka njema. Haya, nakutana na dada moja mrembo kabisa mtazamaji kama unavyomuona.
Amina na wewe.
Hebu anza kwa wimbo, unaitwa nani kwanza?
Kwa majina anaitwa Cecilia Longio.
Hebu anza kwa wimbo wote Bwana Yesu kafufuka, imba peke yako kabla hujaongea na TBC.
Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie. Bwana kafufuka, haleluya. Bwana kafufuka, tushangilie.
Mpigeni makofi. Hakika naimba vizuri sana mtazamaji. Leo ni sikukuu ya Pasaka. Sauti ngapi?
Sauti ya kwanza.
Sauti ya kwanza. Kufufuka kwa Mwokozi wa ulimwengu kumebadilisha maisha yako vipi?
Kumenibadilisha, tumetokana na dhambi.
Ongea kwa sauti basi jamani.
Tumetokana na dhambi, tumetubu dhambi zetu ambazo tulikuwa tumezifanya. Pia tumekiri dhambi ambazo tumezifanya katika kipindi cha Kwaresma, na sasa Bwana wetu Yesu Kristo amefufuka kwa ajili yetu sisi.
Kwa sasa hivi baada ya kumaliza mfungo mtakatifu wa Kwaresma tumefungulia dhambi, sio? Hapana, au tuendelee tu kuwa watakatifu.
Hatujafungulia dhambi. Hapana, tusitende dhambi tena kwa sababu Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu sisi.
Haya, wasalimie watu ambao wako mbali sana, pengine kuwatumia kadi ya Pasaka, wako mbali. Kwenu wapi kwanza? Kwenu ni wapi huko kijijini kwenu huko?
Moshi.
Moshi. Haya, wasalimie watu huko Moshi, huko Marangu, huko Machame. Haya.
Napenda kumtuma salamu kwa baba yangu mkubwa ambaye anaitwa Padri Gemini Longio akiwa Arusha, pamoja na Sister Flora akiwa Arusha. Nawatakia Pasaka njema.
Haya, wapungie mkono kupitia TBC1. Haya, msemaji, naongea na baadhi ya waimbaji ambao siku ya Pasaka wanatuma salamu zao kwa watu wanaowapenda. Na wewe pia. Haya, dada unaitwa nani?
Naitwa Elena Sylvester,
Helena Sylvester, unaimba sauti ngapi?
naimba sauti ya kwanza.
Katika Pasaka hii nini ambacho utakisahau?
Kwa kweli sitakisahau pale tulipokuwa katika dhambi, Bwana Yesu amefufuka katika dhambi kutoka huo mauti. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuiache dhambi, tuishi katika mwanga. Tuachane na dhambi, tufufuke pamoja na Kristo. Kwa hiyo kama tulikoseana, tunatakiwa tusameane.
Salamu zako kwa watu wawili ambao wako mbali kabisa na wewe.
Natuma salamu ya kwanza kwa mume wangu mpendwa anaitwa Wilson Kusekwa, yuko Mwanza. Pia namtumia pacha wangu anaitwa Sister Monica, yuko Tabora.
Unawaambia nini leo siku ya Pasaka?
Nawapenda sana, pia nawaambia Kristo afufuke katika mioyo yao.
Wapungie mkono pale. Ah, jamani, shangilieni! Aya, salamu za Pasaka zinaendelea kumiminika na baadaye basi mtazamaji nitaweza kuzipeperusha salamu za waimbaji leo siku kuu ya Pasaka. Na hivi sasa niwakaribisha waimbaji hawa na wimbo ufuatao katika kushangilia utukufu na ufufuko wa Mwokozi wa ulimwengu. Tutazame.
Watu wote msifuni mshinda mauti. Watu wote msifuni mshinda mauti. Iye Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Watu wote msifuni mshinda mauti. Watu wote msifuni mshinda mauti. Iye Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Bwana Yesu ametutendea mambo mengi tena ni ya ajabu. Tazameni ametutoa utumwani mwa dhambi. Watu wote msifuni mshinda mauti. Watu wote msifuni mshinda mauti. Iye Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Watu wote msifuni mshinda mauti. Watu wote msifuni mshinda mauti. Iye Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Ima wote tusimame tumshangilie huyu Mwokozi, kwa sababu anatupenda nasi tumtumikie. Watu wote msifuni mshinda mauti. Watu wote msifuni mshinda mauti. Iye Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Watu wote msifuni mshinda mauti. Watu wote msifuni mshinda mauti. Iye Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Upendo wa Mungu ni wa kweli, tufurahi viumbe wote. Tufurahi kwa nderemo vigelegele. Watu wote msifuni mshinda mauti. Watu wote msifuni mshinda mauti. Iye Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Watu wote msifuni mshinda mauti.
Pigeni ngoma, pigeni zeze, pigeni filimbi, pigeni vinubi, na tuseme haleluya, Mungu ametukomboa. Watu wote msifuni mshinda mauti, watu wote msifuni mshinda mauti. Yeye, yeye, Bwana Yesu tazama ametuletea uzima. Watu wote msifuni mshinda mauti, watu wote msifuni mshinda mauti. Yeye, yeye, Bwana Yesu tazama ametuletea uzima.
Hakika mtazamaji wangu, Bwana amefufuka kweli kweli, hayumo tena kaburini. Tunaendelea na kipindi cha kwaya maalum ya Pasaka, nikiwa naimba moja kwa moja na waimbaji wanaojulikana kwa jina la kwaya ya Mtakatifu Salomekana kutoka parokia ya Mavurunza hapa jijini Dar es Salaam. Shangilieni! Leo ni sikukuu ya Pasaka, mtazamaji wangu. Kuna dada anapiga kigelegele vizuri sana. Dada, hebu itazame kamera ya TBC1, inakupenda kamera hii. Unaona alivyotabasamu. Hey, unaitwa nani?
Naitwa Lilian.
Lilian nani?
Lilian Haule.
Hebu Lilian Haule, piga kigelegele kwanza kabla tujaanza na mengine. Shangilieni! Hakika mtazamaji wangu, kigelegele hicho ni kwamba Yesu Kristo aliyeteswa na kusulubiwa juu ya msalaba hadi kufa, leo ni siku ya tatu, amejifufua mwenyewe, hayumo tena kaburini, yuko hai, yuko hai. Ndio maana tunaimba, ndio maana tunapiga vigelegele. Lilian, siku ya leo ya kufufuka Mwokozi wa ulimwengu umeipokea vipi?
Nimeipokea vizuri kwa sababu tumetoka kwenye kipindi ambacho tuliwakumbuka wenzetu.
Ongeza sauti.
Kwa sababu tumetoka kwenye kipindi cha kuwakumbuka wenzetu wasiojiweza, kuwasaidia maskini, vile vile kutubu dhambi zetu. Ni kipindi ambacho tulipitia kutubu dhambi zetu. Sasa hivi tunafufuka na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo nimefurahi tunafufuka na Bwana wetu Yesu Kristo.
Ulijiunga na kwaya mwaka gani?
Kujiunga na kwaya 2010.
Toka 2010 leo mpaka hii leo unaiona, unajisikiaje ukiwa katika kwaya?
Aisee, najisikia raha sana. Vile vile kama unavyoniona ni furaha kweli ukiwa unamuimbia Bwana wetu Yesu Kristo, mfufuka wetu ambaye leo tunamshangilia.
Tuma salamu kwa watu watatu kwa sababu leo ni siku ya Pasaka, ukiwataja kwa majina mpaka huko kwenu Songea kina Haule huko.
Kwanza napenda kumtumia salamu mama yangu ambaye yupo Bonyoko anaitwa Consolata Lindi. Vile vile dada yangu ambaye yupo Bonyoko anaitwa Jacqueline Haule. Pia baba yangu ambaye yuko Songea anaitwa Basilius Haule.
Anaitwa nani? Unaambia nini siku ya leo ya Pasaka?
Naambia wafufuke na Bwana wetu Yesu Kristo.
Nyumbani umeandaa vitu gani leo siku ya Pasaka?
Aisee, ni mapochopocho ya hali ya juu.
Oh, vizuri sana. Mimi nikutakia Pasaka njema eh?
Asante.
Haya, niongee hapa na Mama Shirima. Mama Shirima Shimboni. Shimboni Mama Shirima.
Chawambe shafo.
Haya, wasalimie kwa Kichaga kule Moshi. Moshi sehemu gani kule kwenu?
Rombo.
Rombo. Hebu wasalimie kupitia TBC1 kwa Kichaga leo siku ya Pasaka ukiwa umefurahi kabisa Mama Shirima.
Haya, asante sana. Ngaitikira sana mama mkwe wakwa Victoria.
Angalia pale, ongea kwa sauti kwa Kichaga leo sikukuu ya Pasaka, mnapongezana vipi leo sikukuu ya Pasaka kwa Kichaga leo?
Haya, ngaitikira mama mkwe wakwa Victoria, wifi yangu Renalda na familia nzima ya mmeko Edward Urasa. Asante.
Unawaambia nini sikukuu leo ya Pasaka?
Tufufuke pamoja na Kristu, tumshangilie, tusahau tulikotoka, tuwe wapya, tufufuke katika roho na kweli.
Kwaya hii ulijiunga nayo lini?
Nilijiunga mwaka 2006.
Nini kilikusukuma kujiunga na kwaya?
Kwa kweli mimi najua kabisa kwamba kuimba vizuri ni kusali mara mbili. Kwa hiyo nilijiunga na kwaya kwanza ili niweze kusali mara mbili na pia niweze kutoa mchango wangu kwa kuimba. Najua kwamba kwaya ni kikolezo cha ibada zote, misa na ibada nyingine mbalimbali. Bila kwaya kwa kweli ibada inasinzia. Ndio sababu nimeona kwamba nijiunge na kwaya ili tuweze kuinua ibada.
Nikutakie Mama Shirima sikukuu njema ya Pasaka, eh?
Asante sana.
Mbege umepika huko nyumbani?
Ipo.
Tukitoka hapa tunaenda kunywa mbege.
Karibu sana.
Mtazamaji wangu, leo ni sikukuu ya Pasaka, anaongea na waimbaji. Nianzie wapi hapa jamani? Nianzie hapa. Dada, hujambo?
Jambo, habari za kazi?
Nzuri, heri ya sikukuu ya Pasaka.
Nawe pia.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Suzana Kalinga.
Suzana Kalinga, Pasaka hii kwako imekuwa na manufaa gani?
Pasaka hii kwangu imekuwa na manufaa makubwa katika familia yangu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa yote anayonitendea mimi na familia yangu. Sina cha kulipa zaidi ya kusema asante kwa Mungu wangu.
Ulijiunga na kwaya hii mwaka gani?
2007 mwisho.
Nini kilisababisha kujiunga na kwaya?
Nilikuwa nakuja kanisani kama muumini tu wa kawaida, lakini nikawa navutiwa sana na wenzangu wanavyoimba hapo mbele, na mimi nikasema ngoja nijiunge, na vile vile napenda sana kuimba.
Sauti ngapi unaimbia wewe?
Ya pili,
Ya pili. Salamu kwa watu wawili ambao wako mbali, pengine siku ya leo Pasaka kupitia TBC1 wanakutazama.
nashukuru. Kwanza kabisa namsalimia mwanangu Flora Festo Kalinga, yuko Makambako. Mwanangu wa pili Beatrice Kalinga, yuko Makambako. Vile vile napenda kumsalimia mkwe wangu Jabili Makombe, yuko Katavi. Nawapenda sana na familia yangu nzima na wote ambao sijapata
Wanafanya nini Makambako watoto wako leo siku ya Pasaka?
wanafanya kazi huko.
Wapungie mkono pale kupitia TBC1.
Nashukuru, nawapenda sana wanangu, wakwe zangu. Nashukuru sana.
Haya jamani, nimemwona mama yenu hapa, yuko jijini Dar es Salaam. Tunaendelea na shamra shamra za Pasaka. Salamu dada, umependeza na miwani yako. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Agata Mauki, sauti ya pili.
Sauti ya ngapi wewe? Hebu dhihirisha sauti ya pili kionjo, Bwana kafufuka.
Bwana kafufuka kweli kweli, tuimbe haleluya, tumekombolewa utumwani mwa shetani.
Shangilieni! Haya, nini kilisababisha kujiunga na kwaya?
Napenda kuimba toka mdogo, toka nikiwa chekechea. Nilikuwa naimba na dada, hivyo niliendelea kuimba mpaka sasa hivi.
Hongera sana. Na maisha yako yamebadilika vipi baada ya kuanza kuimba?
Baada ya kuanza kuimba, najikuta muda mwingi ule wa kuzunguka kama wanavyozunguka vijana wenzangu, muda mwingi nakuwa kanisani, ratiba inabana. Kwa hiyo kuna vitu fulani vinapungua, kuna maovu fulani yanapungua kufanya kwa sababu muda ule ambao inabidi nipo free nakuwa kanisani, ambapo sipo free nakuwa kazini.
Hongera sana. Sasa leo ni sikukuu ya Pasaka. Hebu wakumbuke watu ambao wako mbali, pengine ukiwatumia kadi ya Pasaka, una wasalimu ukiwataja kwa majina yao.
Wa kwanza napenda kumpa salamu mamangu mzazi aliyoko huko Songea Mbinga. Wa pili napenda anaitwa Donatira Akaro.
Anaitwa nani?
Wa pili napenda kumpa salamu babangu mzazi aliyoko huko Mbinga Songea, anaitwa Sipriani Mauki. Wa tatu napenda kumpa salamu babu yangu mpendwa aliyoko huko Moshi, anaitwa Dominic Akaro.
Hebu mwambie chochote kupitia TBC, ongea nao pale kupitia kamera. Chochote tu siku ya Pasaka. Nimekupa uhuru huo.
Mamangu na baba yangu na babu yangu nawapenda sana.
Jamani, anawapenda sana. Mimi nawapenda.
Haleluya, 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 haleluya.
Kweli, haleluya, haleluya. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya.